Unaangalia Nonji TV, sauti ya jamii.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Nonji TV. E bwana, tunafurahi sana kuwepo mahali hapa kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi, na tunafurahi kwa sababu tumeamua kuanza na Mungu na tumeamua kumaliza na Mungu. Dada Glory.
Yes.
Bwana, tuko na watumishi wa Mungu kabisa.
Yeah, ni kweli.
Tupo live kabisa na leo wana jambo lao bwana. Kabisa. Dadangu unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Chacha.
Elizabeth Chacha.
Chacha. Yeah.
Okay. Na jina zuri.
Ana jina zuri sana.
Na brother hapo unaitwa nani?
Naitwa mtumishi wa Mungu Kefa.
Yeah, unatokea wapi?
Natokea Kimara mwisho, lakini kwa kuwa asili yangu sana ni kusini Songea, Mbinga,
Mtu wa kusini wewe.
lakini pia ninamshukuru Mungu kwa neema na baraka hii ambayo aliyoiachilia Mungu kwa siku ya leo kuwepo mahali hapa na pia kukutana na ninyi wa Nonji TV.
Okay, asante sana. Naona umependeza. Huyu nani designer wako hapa?
Watu wamependeza sana.
Ni mimi mwenyewe. Unajua ukimtumikia Mungu katika roho na kweli, Mungu ana asili ya kuachilia baraka. Mungu anagusa watu afu hivyo.
Asante sana.
Sawa kabisa.
Yes.
Nimesikia Chacha hapa. Tuambie kidogo kabila gani basi?
Yeah. Ah, ni mchanganyiko wa makabila lakini napenda sana kutumia ya Chacha.
Okay, Chacha. La wapi hilo, la wapi?
Hiyo Chacha Msoma hiyo.
Ah, hiyo mara.
Sasa angetuambia unajua
Hiyo mara.
Yeah.
Brother Damson,
Yes.
Yeah.
angetuambia unajua tunataka kuelewa zaidi makabila yapi na tuambie umeolewa kwani?
Yeah, nimeolewa.
Sasa sijaona ile nani.
Ah,
Ah.
Umeweka wapi ile?
Elizabeth. Ndugu mtazamaji wa Nonji TV, tuko live kabisa tukiwepo hapo katika kanisa letu zuri kabisa hili. Leo tumebarikiwa na huduma ya kongamano kubwa la kina mama la wanawake.
Mm.
Tumefurahia mziki, tumefurahia mahubiri, lakini bana, nimesikia umefundisha somo pia la ujasiriamali, masuala ya kujinyanyua kiuchumi.
Nimesikia bwana.
Yes, nzuri sana.
Hii kiboko hiyo somo la ujasiriamali ndugu mtazamaji ni kiboko sana.
Bwana, umejifunza nini dadangu leo?
Mm. Kikweli nimejifunza vitu vingi sana.
Kama lipi?
Ya, nimejifunza namna ambavyo mwanamke anaweza kusimama. Ya, anaweza kusimama pia kwa ajili ya familia, ya, na kumsaidia baba pia, kwa sababu tumekuwa tukijua wanawake kwamba baba tu ndo anatakiwa kusimama, lakini kumbe tunatakiwa na sisi pia kusimama pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana mama.
Sawa sawa.
Ya.
Lakini ngoja mimi hapo hapo kwanza kwa sababu hapa mbele yangu unaona kuna
Mm.
Ndio.
mtumishi wa Mungu hapa na yeye ni baba, si
Yeah.
Baba, yes.
ndio? Hakuna kitu amezungumza hapo. Sasa nataka nihakikishe kwake. Kwani kuna hakika gani au kuna uhalali gani wa nyinyi kusaidiwa
Yeah.
Kusaidiwa
Kwenye majukumu yani ya na kwa sababu hiyo siku ya kina mama.
katika majukumu, yani majukumu. Yes, leo siku kuna mama.
Yeah.
Yani kuwasaidia kwenye majukumu.
Okay. Mimi napenda niseme kitu kimoja kwamba mkisema habari ya baba maanake bado hata kuoa bado sijaoa. Cha kwanza hicho, sawa eh?
Ah, okay. Sawa sawa.
Lazima niliweke wazi.
Jamani, jimbo liko wazi huko ndugu watazamaji.
Lazima niliweke wazi katika hilo
Alipopendeza.
Yeah.
pia bado, lakini ninaamini
Kongamano la kina mama
Kweli.
Mungu ni mwema, atanipa yule ambaye aliyemkusudia Mungu kwenye maisha yangu.
Amina.
bado mama
Yeah.
Amina kabisa.
Lakini pia kwa sababu ni neno la Mungu, hata kama lilikuwa linawahusu
kwenda
Mm.
wakina mama, lakini mimi kwa sehemu nimepokea.
Yeah.
Kwa hiyo nimepokea namna jinsi ambavyo kumjua Mungu, kumtambua Mungu, lakini pia ni kuzishika sheria zake, lakini pia na kufanya kila ambacho Mungu alichokikusudia katika maisha.
Yes.
Na ndio maana neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile, lakini pia
Na asile
Mm.
anasema atabariki kazi ya mikono.
ya
Yeah.
Kwa hiyo somo la leo kuhusu habari ya kujiinua katika uchumi, ili alijalenga tu kwa kina mama, bali limelengwa kwa wote, iwe mama iwe baba iwe kijana yoyote yule.
mikono
Kwa hiyo binafsi yangu endapo sio ni mtu ambaye nilikusudiwa katika hilo kongamano alinihusu sana, lakini kwa sababu kinachoenda kuhubiriwa pale ni neno la Mungu, kwa hiyo nikaona ni vyema, na nilipopata mwaliko huu na baba yangu wa kiroho, kwa hiyo nikaona ni vyema kabisa, basi ngoja nihudhurie hata kama mimi ni kijana.
limekugusa jamii nzima. Safi kabisa.
Asante sana.
Unaangalia Nonji TV, sauti ya jamii.